Miguu ama viatu kunuka inatokana na jasho katika miguu yako, hasa pale ambapo mvaaji wa hivyo viatu hurudia kuvaa viatu hivyo hivyo mara kwa mara bila kuvisafisha.
Ndio. Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Ehe. Na kusema ukweli ni jambo la aibu.
Ndio.
Ehe, likikukuta ni jambo la aibu sana kwa pande zote, wanawake kwa wanaume, kwa sababu hili sio tatizo la upande mmoja.
Ndio.
Na mara nyingi hali ikitokea kwa vijana na wamama wajawazito, kwa sababu ya mabadiliko ya homoni inafanya damu ichemke mpaka miguu inatoa jasho. Kwa hiyo unaweza kujikuta kuna harufu fulani uko nazo kwa sababu tu ya kipindi fulani ambacho unakipitia.
Kumbe ni tatizo la kiafya.
Lakini kuna wale wengine ni kwa sababu tu ya hali yao ya usafi ndio maana wanapitia huko. Kwa hiyo ni mawili. So kuna jinsi ya kuondokana na hili tatizo, na ndo nia yangu leo ya Connection Smart.
Oh. Bravo.
Kwanza nikupe pole sana wewe ambaye
Sikiliza kwa makini. Maanake unajua wakati unaanza kama umepokea imeanza kucheka hivi.
Nitakwambia kwa nini nilikuwa nacheka.
sasa sijui hata alikuwa anacheka nini.
Nitakwambia, ngoja kwanza
Haya.
Unajua kitu
tumalize.
Haya twende.
serious kabisa.
Wape dawa,
Ngoja tumalize.
So mi kazi yangu kutoa dawa.
wape dawa, wape dawa. Hiyo dawa eh? Sawa sawa.
Cha kwanza usivae kiatu pea moja.
Okay.
Maanake itakuwa ndo hicho hicho. Akifuliwi, mvua jua yote ya kwake. Kwa hiyo jipe hata pea mbili ili ukifua hichi umevaa hichi.
Ndio.
Isiwe kauka nkuvae.
Sawa, isiwe kauka nikuvae. Alafu osha na kausha miguu yako kabla ya kuvaa viatu. Kuna wale watu wakitoka kukoga tu miguu chubui imezama kwenye raba.
Yes.
Ndugu akitoa hapo mtambo wa fungus.
Hatari.
Hapana. Kingine, vaa soksi safi kila siku.
Ndio.
So unaziangalia, hizi ziko fresh, hazijachafuka. Zichafuka vipi?
Watu wavivu sana kufua socks.
Fueni soksi, alafu vaeni soksi za cotton.
Okay.
Yes. Lakini pia kateni makucha yenu pamoja na kusugua miguu mara kwa mara. Mguu tu wenyewe una soli, bado kiatu. Mguu una soli, kucha hujakata jamani. Msifanye hayo mambo. Lakini kitu kingine, kuna njia za kufanya za kienyeji yenyeji.
Okay. Sawa.
Unaweza ukachemsha maji ya moto ukatia kwenye beseni lako ukaweka na chumvi, ukaloweka miguu yako hata kwa dakika 20. Wengine wanachemsha maji wanaweka na majani ya chai pia, wanasema anasaidia pia. Unaloweka miguu yako kwenye nani hayo maji ambayo umeyaweka majani ya chai, alafu ukitoa unaweka kwenye maji ya baridi ili kupooza ule umoto, alafu maisha yanaendelea.
Okay.
Then kuna wengine wanashauriwa kuvaa viatu vya ngozi, kwa sababu ukivaa vingine vya aina zingine ndio hiyo inakuletea jasho kwenye miguu alafu inasababisha harufu. Lakini pia uvae viatu vya wazi kipindi cha joto. Usipende kuvaa viatu vya kufunika sana wakati wa joto. Yes, mimi ni hayo tu. Na mkiwa peke yenu nyumbani, kaeni huru, yani miguu iache huru tu, ipate hewa.
Jiachie.
Tumia muda mwingi kutembea peku mkiwa nyumbani.
Wamesha dawa umeipata hiyo. Dawa rahisi sana.
Yeah.
Kumbe kuna majani ya chai pia vile vile.
Si unayo nyumbani?
Unachemsha au yaani majani ya chai unafanya unachemsha?
Unayo nyumbani? Nakuuliza, unayo nyumbani?
Mimi situmii majani ya chai.
Umemsikia anavyoulizia vizuri, hebu rudi hapo.
Majani ya chai unachemsha?
Chemsha maji na weka majani ya chai kiasi kama ambavyo unavyochemsha chai. Alafu weka maji ya baridi kidogo ili kupooza ule umoto ule wenyewe ule wa maji, isiwe kama chai sasa. Alafu unaingiza miguu yako kule, unakaa kae kwa muda hata nusu saa.
Unailoweka.
Baada ya hapo unaitoa, unaikausha, na ukifanya hivyo kila siku kwa muda wa wiki 2, mambo mswano.
Haya, sasa mimi nilikuwa nacheka na wewe ulikuwa unaulizia mara mbili mbili. Nani amuulize mwenzie?
Kikubwa wote tu msivae viatu pea moja.
Mimi
Mi wasi, unajua wakati mwanzo kabisa Irina anakuja na hii kitu, kwanza alinikagua hivi akakuta mzee mzima akaambia basi wewe, akaambia basi wewe
Umevua.
Nilimwambia vua viatu, kumbe kashavua na hali ilikuwa shwari tu.
haikuhusu. Sasa hapo wewe wewe acha, tulia kwanza, tulia.
Mimi sasa subiri sasa. Sasa mimi nilikuwa nacheka kwa sababu
Tuna lisali moja mbele, tutafanya baadaye hilo zoezi.
Eti.
yani kuna sehemu tulienda inatakiwa mvue viatu. Unajua kuna zile mambo ya swala swala zile kidogo.
Ndio, yes.
Sasa pale tulivyoenda kuna moja ya mdau akawa anagoma kuvua. Na ndio maana ulipogusia hapa nikaanza kucheka. Na kumbe hizi mambo si umeelewa eh?
Anajua, anawajali.
Mwisho wa siku
Anajali kuhusu nyinyi.
Alafu watu wengine hivi kuna hajui, hiyo ndio nilikuwa nataka kujua hiyo.
Mwingine anakuwa hajui, unajua. Kama kikwapa tu. Mwingine anakuwa hajui, kama kikwapa tu au mdomo, mwingine anakuwa hajui.
Kama kweli eh?
Ajui.
Kweli. Sasa kumwambia mfano mshikaji bana wewe, kumwambia mshikaji nawe kuna kazi.
Wewe mwanangu.
Alafu inakuwa ngumu zaidi akishaondoka sasa inabaki ile hewa.
Mpo nayo pale.
Wewe ushawahi kumwambiaga mtu hivi?
Kwenye hali hizi ambazo yani miguu labda kikwapa hivi.
Kuna mambo yanahitaji busara, hapana. Sijawahi. Ila nimewahi kumpa kitu cha kusaidia hilo tatizo. Yani nikafikisha message kwa namna hiyo.
Majani ya chai?
Mie tena.
Mvute pembeni maji madogo.
Connection Smart. Watu Smart.